Kampuni ya Amazon inatekeleza ujenzi wa kituo cha mafuta Dongobeshi ambayo ipo katika kijiji cha Dongobesh, kata ya Dongobesh, tarafa ya Dongobeshi, halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Lengo la mradi huu ni kuboresha upatikanaji wa mafuta, yaani diesel na petroli, kwa wananchi wa kata ya Dongobeshi, kata ya jirani za Maskaroda, Bashai, Dinamu, Dilim, Madetado, Yaidayampa na Tumati. Hali ya mradi. Mpaka sasa kituo cha mafuta kimekamilika kwa 100% na huduma zimeanza. Gharama ya mradi ni shilingi milioni 300 ambazo zimetumika katika kujenga uzio, jengo la ofisi, matanki mawili ya ardhini yenye ujazo wa lita 31,400 ya petroli, lita 25,800 ya diesel, eneo la kivuli, pampu mbili, zege katika eneo lote na njia ya kuingia na kutoka. Faida ya mradi. Mradi umesaidia kutoa huduma na unasaidia kutoa huduma za mafuta kwa kupatikana kwa masaa 24 kwa wahitaji wote. Mradi huu upo katika kigezo namba 2.5 cha mashindano ya mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 kitaifa. Jinsi halmashauri ilivyowekeza katika miradi mingine ya huduma za kijamii, kiutawala na kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi na utawala bora. Hitimisho. Wilaya ya Mbulu tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2025, kwa heshima na taadhima tunaomba ukague na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa mradi wa kituo cha mafuta. Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Risala hii fupi imesomwa na Raymond Cosmas Anatoli May kwa niaba ya Mikaeli J Semundu, mkuu wa wilaya ya Mbulu. Mwenge wa Uhuru oye!
Lakini pia nikupongeze sana mwekezaji wetu wa Amazon Oil, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Tunakupongeza wewe pamoja na timu yako yote kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za Daktari Samia, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais ndiye ambaye aliyetoa ruhusa ya kuwaruhusu wawekezaji mbalimbali ikiwemo wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kuja kuwekeza ndani ya Tanzania hii. Na wewe ukiwa ni mwekezaji mzalendo, ukiwa ni mwekezaji mwadilifu, ukiwa ni mwekezaji ambaye una mapenzi na haiba juu ya kuijenga Tanzania hii. Leo hii Mwenge wa Uhuru umefika katika kituo hichi cha mafuta, kituo ambacho kwa kweli kimezingatia maeneo na mahitaji ya wananchi walio wengi ndani ya maeneo haya. Naomba tujipongeze sana, na nasubutu kusema hivyo kwa sababu kama mnavyoelewa, Mbulu yetu DC hii ni miongoni mwa halmashauri ambazo zilizomo ndani ya Tanzania hii, lakini hapa maeneo ambayo imewekwa station hii kwa kweli ni maeneo ya kimkakati, ni maeneo ambayo yanahitajika kuwekwa mambo kama haya, na sio uwekezaji tu wa vituo vya mafuta, bali na uwekezaji wa mambo mbalimbali, kwa sababu tutakapokuwa tunawekeza basi tutakuwa tunaendelea kuupa hadhi mji wetu, tutaendelea kuonesha maendeleo makubwa ndani ya maeneo haya. Kama leo tunazungumza Mbulu DC halmashauri, kesho na kesho kutwa tunahitaji kuja kuzungumza Mbulu jiji ama Mbulu manispaa katika eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Na hayo yote ndugu zangu wananchi, yanawezekana. Yanawezekana ni kutokana na nyinyi wananchi kukubali maendeleo kama haya. Leo hii mwekezaji huyu kupitia ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani, wao ndio walikaa vikao na kukubali mwekezaji huyu kuwekeza. Laiti waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge na mkurugenzi wasingekubali maendeleo kwa wananchi wao, basi uwekezaji huu usingefanyika katika eneo hili, kwa sababu kwanza upo katika maeneo ambayo kwa kweli kama serikali imetenga maeneo mahsusi kwa ajili ya wananchi pamoja na watumishi na maofisi mbalimbali katika eneo hili. Hili eneo lilipo, ukiliangalia tu ni eneo ambalo limeleta taswira nzuri na limeleta haiba nzuri. Ukiangalia nyuma yangu hapa unakutana na barabara yenye kiwango cha lami, lakini pia tunaendelea kukuza mji wetu huu, na ndiyo maana uwekezaji huu tumeukubali kama serikali kuweza kuwekezwa.
Na mwekezaji wetu huyu hakusita kwamba licha ya huduma ya mafuta bali ameweka na huduma nyingine pale. Ameniambia kutakuwa na huduma za kifedha kwa maana ya wakala wa kifedha za benki na mambo mengine mbalimbali, lakini pia ameniambia ameweka kisupermarket kidogo pale, nacho kitakuwa kinawasaidia wananchi walio wengi ndani ya maeneo haya. Hata mimi hapa nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hivyo watumishi wetu wa halmashauri eneo gani ambalo huwa wanahitaji kupata chakula? Ameniambia pale pale ofisini juu kuna mahala pa kupatia chakula, lakini ukisogea mbele hapo kuna mahala pia pa kupatia chakula na huduma nyingine. Lakini pia kwa mapenzi ya mwekezaji kuna baadhi ya huduma ameshaturahisishia hapa. Leo hii mkurugenzi akihitaji kutuma timu yake labda kwenda kufanya ukaguzi mahala, basi hawezi kupata shida ya huduma ya mafuta, bali ataangalia kwamba hata kama kwa mguu dereva anaweza akaja akaleta risiti, au afisa manunuzi anaweza akaja akaleta risiti na gari na huduma nyingine zikaendelea. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Wana Mbulu safi! Mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niwashukuru sana ndugu wananchi, na mimi nataka niwaambie mwekezaji huyu tuendelee kumpa mashirikiano makubwa, na mashirikiano ambayo tunahitajika kumpa ni swala zima la usalama wa eneo hili ambalo tumekuja leo hii. Tunatambua baadhi yetu huku wataona sasa kwamba mimi sasa ile kazi ambayo nataka kuifanya, kama ikiwa ni wizi, kama ikiwa ni uharibifu wa eneo, atahisi labda hajafanya hicho kitu hapa. Niwaombe ndugu wananchi wale wengi, tuendelee kumlinda mwekezaji huyu, na naamini hatoishia kuwekeza kwenye hiki, ataendelea kuwekeza na maeneo mengine mbalimbali. Hata yeye huyu anaweza akawa na ndugu zake, anaweza akawa na marafiki zake, akaweza akawa na familia yake, nayo ikaweza kuja kuhitaji katika kuwekeza katika maeneo haya. Na naamini mkurugenzi kwa mapenzi ya wananchi aliyokuwa nayo, akishirikiana na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, naamini wataendelea kupokea wawekezaji mbalimbali ambao wana maendeleo na wananchi wetu. Hatuwezi kupokea mwekezaji ambaye hana faida na Mbulu yetu, hana faida na Tanzania hii. Na naamini huyu mwekezaji ana mashirikiano makubwa na wananchi wa eneo hili, na hata ajira ambazo zitatolewa kwa watu wetu hapa yatazingatia ajira za vijana ambao wataishi katika eneo hili, japo kwa mmoja ama wawili. Naamini sio wote ambao watakaweza kupata, kwa sababu tutaweza tukawa tunahitaji mtaalamu wa kifedha, labda kwa wakati huu tutamkosa. Sasa akichukuliwa hata kama wa mbali, bali kuwa ameshamsaidia Mheshimiwa Rais kupunguza swala zima la ajira ndani ya eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima na taadhima, kipekee kwa kweli niendelee kuwashukuru sana, na sisi kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu na kwa kweli tumepitia taarifa zote, tumepitia nyaraka zote, na Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi huu wa kituo cha mafuta cha Amazon Oil. Amazon oye! Amazon safi! Mwekezaji oye! Madiwani oye! Mheshimiwa mbunge safi! Mkuu wa wilaya oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.